Hii medali unaiona?
Medali imetoka wapi hiyo?
Hii medali nimepewa na Diarra hii. Zanzibar.
Djigui Diarra.
Nimeenda Zanzibar, Diarra akanipa medali hii ya Muungano.
Mtotoka wa na Simba akapata matokeo. Kwa upande wako mchezo umeutazama vipi?
Mchezo nimeuangalia, mambo yanayoendelea kutokea ni mwendelezo wa mambo yanayotokea kila siku, ni mwendelezo wa vitu ambavyo tunavilalamikia sisi watu wa mpira na wanayanga, kwa sababu tunashuhudia mechi ambazo zinachezwa ambazo zinapoteza ubora kabisa wa waamuzi. Waamuzi wanaendelea kufanya makosa yale yale, waamuzi wanaonyesha waziwazi kama still wanahitaji kuibeba Simba mgongoni na kuwataka kuivusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunashuhudia Guzman akiwa anafanya makosa ya wazi wazi, sehemu ya kutoa mpira wa kona yeye anaweka kati, sijui umeelewa. Sehemu ambapo unaona kabisa mpira huu ni kona, yeye anakwambia hapana, ielekezwe huku. Tunaona vitu vingi, yani madudu ni mengi kwenye mechi za Simba. Kiukweli ukija kuangalia mechi za Simba unashuhudia madudu mengi sana, madudu ni mengi sana ambayo kiukweli hayavumiliziki, yanaumiza. Lakini kwa sababu ndo tumekuja uwanjani, no way, lazima tuje tuangalie, tuwaone ni namna gani wanavyoendelea kufanya makosa, ni namna gani wanavyoendelea kubebwa na bodi ya ligi na TFF.
Yanga wamekubali kwamba wamepata barua toka CAS, na kwa trendi hii ya mchezo wa Simba wanacheza, unaona kabisa kwamba Simba ana uwezo mkubwa wa kwenda kutangaza ubingwa endapo mkashinda michezo yenu na msipopeleka timu. Unaiona Simba ikienda kutawazwa kwa mabingwa?
Sisi kama watahitaji kuweka hiyo mechi ambayo sisi hatuna mipango nayo kuicheza, liwalo na liwe. Sisi Young Africans msimamo wetu ni ule ule, hatupo tayari kucheza mechi hiyo, na ni kwa sababu tunashinikiza uongozi wa bodi ya ligi na TFF, hatukubaliani nao. Kwa hiyo ndio sababu inatufanya sisi tusiende kucheza mchezo huo kwa madudu haya mnaoyaona hata nyinyi. Yaani pale nimeshuhudia kameramani anamwambia mwamuzi, hivi kweli mwangu hata hiyo unashindwa kufunika? Kameramani anamwambia baba, hata hiyo unashindwa kuweka faulu. Si umeelewa? Kwa hiyo tumeshuhudia vitu vingi ambavyo kiukweli havina afya kwenye soka letu. Simba wameamua kuwekwa mgongoni na kubebwa. Sasa tutafanyaje? Kwa sisi wana Yanga tunaamua kukaa, tunaangalia, tunashangaa na ligi yao, tunaona madudu yao wanaendelea nayo. Sisi tunawaambia haya, waendelee na madudu yao, lakini sisi tutadili na bodi ya ligi na TFF.
Lakini na wao wanasema kwamba vilabu ambavyo GSM anavidhamini ndio miongoni mwa vilabu ambavyo mmechukua alama nyingi zaidi.
Naomba nikuulize, msimu uliopita, msimu jana, sawa, katika vilabu ambavyo vimeongoza kunipa magoli mingi, ya kwanza ilikuwa ni Simba, amenipa magoli 8, sawa? Sawa, 7. Akaja KMC amenipa magoli 7, sawa? Amekuja yule nani, vilabu kama vitatu kama sio vinne, vyote vimenifanya nikamaliza msimu kwa magoli mengi sana. Je, na wao wanadhaminiwa na GSM? Tuje msimu huu, sawa? KMC anadhaminiwa na GSM?
Hapana.
Ken Gold anadhaminiwa na GSM?
Hapana.
Haya, huyu nimemfunga mguu wa kwanza anadhaminiwa na GSM? Viko wapi? Yani maneno tuna kingine mjue jamani, kuna tofauti ya uwekezaji, sawa, na mdhamini, sawa. Young Africa GSM, sawa, yule ni mwekezaji wetu, si umeelewa? Lakini GSM katika vilabu vingine ana play part kama mdhamini na inaruhusiwa kudhamini, si umeelewa, vilabu. Na hii yote ni kuitia nguvu kuhakikisha vilabu havipati shida, vinapata kusapotiwa. Leo hatuoni watu wakasafiri kwa shida, hatuoni watu wakapata shida ya mishahara, yote kwa sababu ya udhamini wa nani? Wa GSM. Kwa kiufupi, kusema la ukweli, wanatafuta tu pa kukimbilia, lakini kiuhalisia wameamua kubebwa, wanataka kupewa kombe kinguvu. Sisi tunawaambiaje? Makombe tushachukua sana tena sana, si umeelewa? Kama mtaamua kulinyang'anya kombe kutoka kwa Young Africans kwa staili hii mnaoendelea nayo, basi nyewe lichukueni, sisi hatuna shida.
Wanasema kwamba nyewe mnaingia homa kwenda kumkaba Elia Mpanzu kwa balaa walifanya.
Sasa rafiki yangu, timu nzima inamtaja Mpanzu. Mimi nikianza kutaja wachezaji wangu si watakimbia? Ndio sababu ya kufanya wasilete timu tarehe 8. Wao timu nzima inamtaja Mpanzu. Mimi nikitaja Pacome, nikitaja Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, Prince Dube, nikitaja nani udogo janja kabisa huyu Mzize. Wewe utataja akina nani? Na bado kuna mtoto anarudi nyumbani.
Faisal Mandala amezungumza hapa kwamba Simba tayari wana ukaribu zaidi kumchukua Fela Sufi kwa shilingi milioni 50 mshahara wa mwezi na hela ya uhamisho milioni 800.
Bwana. Ngoja nikwambie kitu. Young Africans akiwa anahitaji kufanya kitu, tumeshuhudia katika misimu mitatu minne, mtu ambaye amefanya sajili kubwa na zamana ni nani? Wote tunajua ni Young Africans. Hivi unategemea kweli sisi tushindwe kucompete kuchukua mchezaji dhidi yetu? Kwanza mpaka sasa tuna advantage. Mchezaji yule akitaka kutoka Azam, priority ya kwanza ni Young Africans. Isipokuwa kwetu basi inabidi watulipe bilioni hii 1, sijui umeelewa? Kwa hiyo bilioni 1 tu ya kutulipa sisi, mbona ni hela nyingi sana, sijui umeelewa? Kwa hiyo kivyo vyote Faisal lazima arudi nyumbani. Hakuna mchezaji ambaye atatamani kwenda kucheza kwenye timu ambayo mchezaji wa maana ni mmoja, ambao wenyewe tena ndio wanamuona wa maana. Sisi tunamuona mchezaji wa kawaida. Kwa nini asije kuungana na wachezaji wakubwa wenzake, watu wenye profile kubwa, watu wa mpira? Kwa nini asije kuungana nao akahangaike huko kwenye timu ambayo wanategemea kina Mutale, kina Kibu Denis, wachezaji mpaka wabebwe mgongoni?
Baraka, umezungumzia nchi nzima hiyo, lakini wanasema kwamba kizingiti kikubwa cha Feisal kurejea nyumbani ni baada ya zile kauli na kula ugali na sukari, maandazi, ni miongoni mwa kauli ambazo zinatajwa sana kwamba anaweza asirejee nyumbani. Lakini pili, inasemekana kwamba hata bilioni 1 ambayo ipo katika mkataba kule Azam, wanakuambia watu wanaweza wakafanya mandingo na mambo yakawa mazuri, kwa sababu vikienda kwenye sheria wanaweza wakashinda.
Swala la sheria bilioni 1 ni mkataba ambao uko wazi, uko mweupe kabisa, hakuna pa kushinda hapo, hamna bahati nasibu, hiyo ni kitu kimenyooka. Lakini pia kuhusiana na makashfa na maneno yaliyoongelewa, huu ni mpira. Mpira siku zote unakuwa na maneno mengi, ma professional player wamezoea maneno ya kimpira, maneno ya kishabiki, hivyo vipo. Aliondoka Morrison na akarudi, sawa. Aliondoka Tibazonkiza kwa nini, na yule pale umemwona amekuja kucheza. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida katika mpira wetu. Aliondoka Nionzi, Malewi amerudi, vitu vya kawaida katika mpira. Feisal hawezi kuwa mpumbavu hivyo, hawezi kuwa mshamba wa kusema eti kuyabeba hayo kumfanya ndio vitu vishinde kumrudisha Young Africans, timu yenye mafanikio, timu inayochukua makombe. Na mimi mwenyewe nimevaa medali, nimetoka kuchukua medali hii. Medali unaiona hii medali nimepewa na Diarra hii Zanzibar.
Medali imetoka wapi hiyo? Djigui Diarra.
Nimeenda Zanzibar, Diarra akanipa medali hii ya Muungano.
Hebu tuione kwanza.
Hii ni medali, kidude chake kimekatika. Kidude chake kimekatika. Kidude chake kimekatika. Hii ni medali.
Kwa medali ya muungano. Medali ya muungano.
Kimekatika hii, medali ya Muungano hii.
Wala hii ni medali.
Umeona?
Baraka Yanga anaonyesha medali.
Hii medali ya Muungano.
Hii hapa medali ya muungano.
Digia Diarra ameniambia sasa unakupo katika kila sehemu ambayo Young Africans inacheza, kwa unastahili medali, amenipa hii hapa.
Lakini nasemekana msimu ujao mnaweza msiwe naye.
Msimu ujao. Ngoja nikwambie, atasema mengi. Yanga tayari ni winning team. Sijui umeelewa, ni timu ambayo imejizatiti, ni timu ambayo inastahili kusali. Kwanza inauzika. Ukizungumzia Yanga lazima uende mjini. Kwa hiyo kivyovyote lazima hatuwashangaa wanapoizungumzia Young Africans.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Feisal akirudi Yanga. Mimi nakwambia Amina, mimi tajiri kaniambia Dr. Mo msimu ujao mtatamba sana, namchukua Feisal. Kasema tajiri milioni 800 ameweka mezani. Unasemaje? Hapo pembeni sijakutajia tu viungo wengine. Aweso yuko pale nje asubiria. Niacheni hiyo Simba msimu ujao.
E bana, leo.